Hey Kiki, mambo Kiki. Ilisikika sauti ya mwanamke mmoja kutoka kwenye gari moja ya kifahari aliyekuwa amevaa vito vya thamani, nywele zake ndefu na zenye rangi nzuri zilizoshuka juu ya mabega yake, akiwa amevalia gauni zuri lililoacha mabega yake wazi na suruali iliyobana hipsi zake na kuonyesha umbo lake namba 8. Kiki alikuwa amesimama na marafiki zake kwenye mlango mkuu wa kuingilia chuoni kwao. Kiki alikuwa akiutazama mlango wa kuingilia chuoni kwake na marafiki zake walikuwa wakitazama barabara ya mbele ya chuo chao. Kiki akiongea na marafiki zake, sauti nyembamba ilisikika nyuma yake na wenzake wakamkonyeza Kiki. Kiki, Kiki, mwanamke wako huyo, mwanamke wako huyo amefika. Kiki akageuka na kumwangalia Irene. Irene, nakuja, nakuja, karibu sana, nakuja sasa hivi hapo. Akainua begi lake na kumkimbilia. Pembezoni ya gari, Irene akamwambia, aya, naomba vitu vyangu. Kiki akasema, ah, Irene, mbona una haraka hivyo? Je, vipi lunch leo? Irene akasema, ah, Kiki, mimi leo nilifuata vitu vyangu tu pekee na sina muda wa kwenda lunch na wewe leo. Kiki akasema, ah, nadhani unataka vitu vyako. Irene akasema, Okay, Kiki, sawa basi twende lunch, ingia kwenye gari twende haraka. Kiki alivyoingia kwenye gari, Irene akasema, kabla sijawasha gari naomba ushuke ukachukue vitu vyangu. Kiki akamwambia, mbona ninavyo hivi hapa, siwezi kukufanyia hivyo tena. Mwanamke mzuri kama wewe hauhitaji kusumbuliwa. Irene akamwangalia Kiki na kucheka. Basi wakaianza safari na kwenda kwenye mgahawa mmoja wa kifahari uliokuwa mbali kidogo na chuo cha Kiki. Walipokuwa wamekaa wanaendelea kula, Kiki akaanza uchokozi. Irene, unajua wewe ni mzuri sana. Kiki, ni kweli najua. Na huwa watu wanakuambia kuwa wewe ni mzuri? Kiki, kila siku na nimezoea. Okay, sawa Irene. Irene akawaza, huyu mtoto naona ashaanza kunipanda kichwani, ashaanza kunitamani sasa. Akajiuliza kichwani, lakini ni kijana mzuri sana, ana macho mazuri, ana nywele nzuri, lakini no, hapana, sio hadhi yangu. Kiki akamuuliza Irene, Irene, una mpenzi? Irene akasita kidogo na kusema, hapana. Kwa nini unauliza? Mimi nauliza kwa sababu amna kitu, amna kitu, amna kitu. Irene akasema, Kiki, wewe ni mdogo sana kwangu, hutakiwi kunitamani mimi, na kwanza leo ni mara yetu ya mwisho kuonana mimi na wewe, maana umekwisha kunipatia vitu vyangu, sioni sababu ya sisi kukutana tena. Sawa Kiki? Hapana Irene, mimi napenda sana kuwa rafiki yako. No, no, hauwezi ukawa rafiki yangu Kiki, hatuendani. Mimi na wewe hatuwezi kuwa marafiki. Mimi nina nafasi kubwa sana kazini kwangu na wewe ni mwanafunzi, hatuwezi tukawa marafiki kabisa, kamwe, na haiwezi kutokea. Kiki akaropoka, nakupenda Irene. Irene akaduaa. Maneno ya Kiki akamwingia kichwani, akawaza, huyu mtoto vipi? Ana nguvu gani? Mbona hili neno limenishtua sana, limeniingia mpaka ndani ya moyo wangu. Mungu wangu nisaidie, mbona naanza kumpenda huyu mtoto? Irene akaifanya sura yake kuwa serious, hakutaka kuonyesha udhaifu wake mbele ya Kiki. Akamuuliza Kiki, kwani wewe unasomea nini? Kiki akasema, mimi nasomea computer science na nimekuja Paris ili niwe guru wa computer science, na sasa ninakwenda kuwa guru wa kuwaharibia wadukuzi, yani kuwaharibia hackers. Nimekuwa mara nyingi najitahidi kuwatafuta hackers na kuwaharibia na kuwaonyesha mambo yao wanayoyafanya ili wasiwaibie watu. Irene akasema, Kiki, hilo ni jambo zuri sana, unatakiwa uongeze muda kwenye hilo jambo, siku moja litakulipa pesa nyingi sana, usiache. Nadhani muda umeenda sana Kiki, mimi na wewe tunatakiwa kuagana sasa. Naomba ufute namba yangu na sioni umuhimu wa mimi na wewe kuwasiliana tena. Sawa Kiki? Lakini Irene, no, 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 no. Lakini nini? Haitawezekana mimi na wewe kuendelea kuwa marafiki. Kwa heri Kiki. Irene akatoka mle ndani na kwenda nje kwenye gari lake. Irene akatoka ndani ya ule mgahawa na kuelekea moja kwa moja kwenye parking. Kiki akiwa ameachwa amekaa, akajiona kuwa yeye ni mtu wa kushindwa kila siku, maana tangia akiwa sekondari Kiki wasichana walimkataa, na sasa amekuja chuo bado wasichana wanamkataa, na hata Irene aliyeonyesha kumpenda wakati wako kwenye ndege pia sasa amemkataa. Nitafanya nini mimi? Nitawaambia nini wale marafiki zangu? Kesho watanicheka sana. Lakini anyways, Irene mwenyewe alikuwa ni mkubwa sana kwangu, miaka 10. Watu wangenicheka. Unatembea na kibibi yule, si sawa na mama yako. Asante Mungu ameondoka maishani mwangu. Irene alipofika kwenye ofisi ya Paris, alikuwa ni mwanamke mzuri sana na alikuwa mzuri kuliko wanawake wote pale ofisini kwao. Kila mwanaume ofisini kwao alitamani kuwa na Irene, lakini Irene alikuwa na standard zake na hakuwa mtu wa kubabaishwa babaishwa na wanaume. Bosi wake na Irene alitamani sana kuwa na Irene, lakini aliogopa kumfuata Irene na kumwambia. Siku iliyofuata kazini, Irene alikuwa na mawazo mengi sana. Alimuwaza sana Kiki. Aliona Kiki alikuwa ni kijana mwenye kuvutia sana. Alikuwa ni kijana mzuri mno, mwenye adabu na heshima, maana alimuheshimu sana yeye. Aliokota vitu vyake vya thamani na akavirudisha, wala hakuchukua kadi yake ya benki na kuiba pesa. Alimfikiria sana Kiki, akawaza maneno yake. Maneno ya Kiki yalijirudia rudia kichwani mwake. Irene, mimi nakupenda. Irene, mimi nakupenda. Kila alichokifanya Irene siku ile, alisikia maneno hayo ya Kiki yakisema kichwani mwake. Siku ile Irene alikabidhiwa nyumba na ofisi yake. Akaingia kwenye nyumba moja nzuri sana ya kifahari iliyokuwa na swimming pool, vyumba vitatu vya kulala, nyumba ya nje ya wageni, walinzi pamoja na watumishi wa nyumbani waliomsaidia kupika na mambo mengine. Na Irene alikuwa peke yake kwenye nyumba hiyo. Usiku ule Irene alijiona mpweke sana. Alitamani angekuwa na mwanaume mle ndani ambaye wangecheka wote, wangezunguka na kukimbizana humo ndani. Lakini baadaye mawazo yote yakamwangukia Kiki. Akaanza kumuwaza Kiki. Akainua simu yake, akatafuta jina la Kiki kwenye namba alizozisevu ndani ya simu yake, akaifungua. Akatamani kumpigia Kiki, lakini hakuweza kwa maneno aliyomwambia Kiki mchana ule. Akajilaumu, kwa nini nilimwambia vile? Hata nikimwambia sasa hivi Kiki kuwa Kiki, mimi pia nahisi ninakupenda, hatonielewa, kwa sababu nilimwambia yeye ni mdogo sana kwangu na nilimwonyesha kuwa ninamdharau. Hata ningekuwa mimi nisingekubali. Kiki alipokuwa chuoni akaacha kabisa kufocus kuhusu Irene. Akaamua kufocus zaidi na masomo yake. Akapambana ili apate grades nzuri masomoni. Lakini pia hakuacha kupambana na hackers waliokuwa wakijaribu kuibia watu mbalimbali duniani. Baada ya mwezi mmoja, ofisini kwa Irene kulitokea tatizo. Wadukuaji walidukua kompyuta zao za ofisini kwao na kuanza kuiba dokumenti za muhimu sana za ofisi yao. Na dokumenti hizo zingeibiwa, maana yake ofisi yao ingefungwa kuanzia muda huo, na Irene angerudishwa Tanzania. Bosi wake Irene alikuwa ndiye bosi mkuu, akifuatiwa na Irene chini yake. Kulikuwa kuna wafanyakazi wengine 20. Bosi wa Irene alichanganyikiwa sana, hakuweza kufikiria hata kidogo nini angefanya. Mawazo yake yalienda moja kwa moja kupoteza kampuni. Lakini Irene alijitahidi sana kufikiria, kuwaza namna gani ataweza kuokoa kampuni yao. Baada ya muda mrefu sana, Irene akakumbuka, Kiki aliniambia kuwa yeye anafanya computer science na anapambana sana na wadukuaji. Nitampataje? Namba yake nilifuta na yeye hajawahi kunipigia tena. Basi nitakwenda chuo. Lakini chuoni kwake kuna wanafunzi wengi sana. Nitafanyaje kumpata? Jina lake la pili silifahamu. Najua tu jina la Kiki. Irene akakimbia haraka kurudi nyumbani kwake. Akavaa nguo za kawaida kabisa ambazo mtu yoyote anaweza kuvaa. Hakuvaa nguo za kifahari, za kitajiri, za gharama kubwa. Hapana. Akaamua kujishusha ili akamtafute Kiki. Siku hiyo hakuchukua gari yake ya thamani, akatafuta taksi na kuondoka nayo. Alipofika chuoni kwa Kiki, akashuka na kuingia moja kwa moja kwenye lango kuu la chuo. Akauliza kila mwanafunzi, unamfahamu Kiki? Hapana. Unamfahamu Kiki? Ah, simjui. Unamfahamu Kiki? Ah, mimi simfahamu. Baadaye akauliza, samahani, jengo la computer science liko wapi? Kijana mmoja akamwambia, jengo lile pale wanatumia computer science mwaka wa kwanza. Ukienda kule mwaka wa pili na kule mwaka wa tatu. Lakini jengo lile kule wote huwa wanachanganyika kwa ajili ya kufanya kazi zao mbalimbali. Asante sana kaka. Irene akakimbia. Kwa sababu Irene alijua Kiki yuko mwaka wa kwanza, basi akaenda moja kwa moja jengo la mwaka wa kwanza ambalo lilikuwa karibu kilomita 1 mbali na jengo kuu la chuo. Akatembea, na Irene alikuwa hajazoea kutembea kwa umbali sana, lakini ilimbidi atembee ili akakutane na Kiki. Alipofika jengo la kina Kiki, akauliza sana, lakini hakumpata Kiki. Wanafunzi wengine walimjua Kiki, lakini wengine hawakumfahamu kwa sababu ndiyo kwanza walikuwa wana miezi miwili chuoni. Ghafla marafiki zake Kiki wakamuona Irene akihangaika kwa mbali. Juma akamkimbilia. Habari dada, wewe ni rafiki yake na Kiki? Ndiyo. Unamtaka Kiki eh? Ndiyo, namtaka sana Kiki. Ah, tumekuona ukihangaika. Ah, mimi ni rafiki yake Kiki. Unaweza ukaniambia kila kitu? Hapana, nina shida na Kiki yeye mwenyewe. Ah, ujue Kiki hataki kabisa kukuona. Uliumiza moyo wake sana. Kiki alikupenda sana. Ah, kaka, sipo kwa ajili ya mambo hayo. Mimi hapa nimechanganyikiwa na nina shida na Kiki. Tafadhali naomba unisaidie, nitakulipa kiasi chochote cha pesa unachotaka. Ah, utanipa euro 1000? Ndiyo, nitakupa. Nionyeshe Kiki. 2000? Kaka, umesema euro 1000, nitakupa. Naomba nionyeshe Kiki. Wawili hao wakatoka moja kwa moja mpaka jengo kuu la maabara ya wanafunzi wote wa computer science. Kiki hapendi kusumbuliwa akiwa yuko bize. Nadhani pale anahangaika na wadukuaji, na muda huu sio muda rafiki sana kwenda kumsumbua, atakasirika sana. Usijali, nitaenda mwenyewe. Ko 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 ko.
ko. Viatu vya Irene vilipiga kelele ndani ya lile holi, kukiwa kumetulia sana. Wanafunzi wote wameinamia kompyuta. Sauti ya viatu vyake vilisikika. Kila mwanafunzi aliinua kichwa na kuangalia ni nani huyo, lakini Kiki alikuwa amezama kwenye kile alichokuwa anakifanya. Irene akaenda moja kwa moja na kumpapasa Kiki mgongoni. Kiki akashtuka na kugeuka kwa hasira. Baadaye akaduaa. Irene, unafanya nini hapa? Tafadhali Kiki, nina shida kubwa sana. Ninaomba msaada wako. Naomba twende ofisini kwangu. Irene, nina kazi na kazi kubwa sana. Kuna huyu bibi hawa wadukuaji wanataka kumwibia. Nataka nimsaidie huyu bibi wasimwibie. Tafadhali, tafadhali Kiki, nina shida kubwa mno Kiki. Ofisi yangu itafungwa Kiki. Wadukuzi wamedukua kompyuta zote za ofisi Kiki. Wakiiba dokumenti zile ulizonisaidia kuokota, basi Kiki, kazi yangu imekwisha na ninarudi nyumbani Tanzania. Naomba msaada wako Kiki. Wewe ndiwe msaada pekee niliokuwa nao sasa. Kiki akasema, okay fine. Ngoja nimalize hii, nipe nusu saa tu. Kaa hapo na usiniangalie hivyo. Nataka nikusahau. Huna haja ya kunisahau Kiki. Nimekuja mwenyewe kwenye maisha yako. Kiki alishtuka kusikia maneno yale yakitoka kwa Irene. Akaendelea na kazi yake na alipomaliza akainua begi lake na kumwambia haya twende. Wawili hao wakaongozana, wakaita taxi na kujongea mpaka ofisini kwa Irene. Irene akagonga. Ko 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 ko. Bosi, bosi. Bosi wake Irene alikuwa amechanganyikiwa sana. Nimemleta mtu wa kutusaidia bosi. Huyu kijana mdogo hawezi kufanya hii kazi. Vijana wa chuo hawana wanachokijua. Bosi, umeelewa? Uliamua kuanza kunywa pombe baada ya kutafuta suluhu. Oh my God. Twende huku Kiki. Akamchukua moja kwa moja mpaka kwenye kompyuta. Akamwambia tafadhali angalia. Kiki alivyoangalia akamwambia, oh, bado hawajachukua faili zako, lakini wanapambana kuzichukua. Ngoja nipambane nao. Na hii kazi itanichukua, oh my God, itanichukua lisali zima. Na wamebakiza dakika 20 tu ili waweze kumalizia hili jambo lao. Oh Mungu wangu, nafanyaje? Tafadhali Kiki, naomba ujitahidi na kuahidi leo nakupeleka nyumbani kwangu. Kiki kusikia maneno yale akachanganyikiwa, akalukia kompyuta na kuanza kuchangamsha vidole vyake. Vidole vilitembea kwenye keyboard kama gari za mashindano. Baada ya dakika 10 Kiki akasema, oh yes, nimemtoa mmoja. Watu wote ofisini wakashtuka, wakageuka na kumwangalia Kiki. Akajishtukia na kuendelea alichokuwa anakifanya. Umefanyaje Kiki? Nimeshamtoa mmoja wao, bado wawili. Muda unaenda sasa, tunafanyaje? Usijali Irene, kwa ajili yako nitahakikisha hili jambo nimeliweza. Kiki akapambana, akapambana, akapambana. Dakika ya 19 na sekunde 59 Kiki akawa amefanikiwa kuwatoa wote. Irene, tumeweza. Dokumenti zako hizi hapa. Kompyuta zenu zote nimeziokoa. Bosi wake Irene pombe zikamuisha, akashukuru sana. Akamwambia Kiki, unataka nini? Unataka nikupe nini? Tukulipe shilingi ngapi? Euro 10,000 au euro 100,000? Kiki akamwambia, hapana bosi, usinilipe chochote. Mshukuru Irene na nakuomba umuongezee mshahara Irene. Sawa, sawa. Irene, nakuongezea mshahara. Utalipwa mshahara sawa na mimi. Kiki, hapana. Naomba ulipwe wewe hiyo pesa. Hapana Irene, usijali. Nimefanya haya yote kwa ajili yako Irene. Kiki akaongea mbele za watu wote. Irene akaona aibu, lakini hakujibu chochote. Kiki akashtuka. Hapana, sikumaanisha hivyo jamani. Kiki akaaga kuondoka. Jamani kwa heri, mimi naenda chuo. Irene akamwambia Kiki, naomba unisubiri nje nakuja. Irene akamwambia bosi wake, bosi, naomba umpe ajira Kiki, atatufaa sana. Afu Irene akakimbia na kuondoka. Irene akamwambia Kiki, nilikuahidi nitakupeleka nikupikie nyumbani kwangu. Tafadhali naomba twende. Kiki akamwambia Irene, Irene hapana, nina mitihani kuanzia kesho. Tafadhali nikimaliza mitihani nitakutafuta, namba yako ninayo. Basi Kiki akaondoka na Irene akarudi ofisini. Ikapita wiki ya kwanza, wiki ya pili, Kiki hakumtafuta Irene. Na bosi wake Irene alikuwa amekwisha kuandaa kazi kwa ajili ya Kiki. Akamuuliza Irene, Irene, Kiki yuko wapi aje aanze kazi? Irene akamwambia, bosi, ninamtafuta. Nikimpata nitakwambia. Basi sawa. Baada ya wiki 3 Kiki akampigia Irene. Alo Irene. Kiki, asante sana Kiki, umenipigia. Oh, namshukuru Mungu. Nina zawadi yako kubwa sana nataka nikukabidhi Kiki. Naomba kesho asubuhi uje ofisini kwangu. Nitakupa zawadi hapa ofisini na nitakuchukua moja kwa moja. Tutaenda wote nyumbani. Kiki alikuwa ameweka loudspeaker na marafiki zake wakasikia, wakashangilia bila kujali Kiki hajakata simu. Kiki, umepata chombo, umepata chombo. Irene akasema, Kiki, umeniweka loudspeaker? Hapana, hapana, bahati mbaya.
Usijali Kiki, nimefurahi marafiki zako wamesikia. Najua sasa zawadi yangu hautoikataa. Ilivyofika asubuhi, Kiki akapendeza sana, akapanda basi kwenda moja kwa moja mpaka ofisini kwa Irene. Alipofika ofisini kwa Irene, Irene akamchukua moja kwa moja mpaka kwa bosi wake. Bosi, mfanyakazi wako huyo hapa. Mfanyakazi? Kiki akajiuliza mwenyewe. Kiki, tunakupa kazi ofisini kwetu, na kazi hii haikuhitaji uwepo ofisini. Unaweza ukafanya kazi muda wowote, hata ukiwa chooni kwako. Ukiamua kuja ofisini, utakaa pale, meza ile itakuwa ya kwako. Usipotaka kuja ofisini, sawa, utafanyia kazi kokote unakotaka wewe, na tutakulipa euro 5,000. Euro 5,000? Ni milioni 15 hiyo nyumbani. Usijali Kiki, hiyo pesa inakustahili wewe, na kuanzia sasa na wewe ni mfanyakazi wa hapa, na mimi Irene ni bosi wako. Ukinizingua nitakuzingua. Wakacheka sana kwa pamoja. Basi jioni ile Irene na Kiki wakaongozana moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Irene. Walipoingia, Kiki alishtuka sana na kushangaa, Irene, unaishi hapa? Mbona unaishi kama mfalme? Irene akamwambia, usijali Kiki, na wewe utaishi kama hivi, mbona hapa karibuni? Hapana Irene, hii hela ninayopata hapa nataka nikainvest nyumbani, niwajengee wazazi wangu nyumba kubwa na nzuri ya kifahari. Nashukuru sana kwa kunipa kazi Irene, na ninakuheshimu sana kuanzia sasa. Wazazi wako wanaishi wapi? Wazazi wangu wanaishi kijijini Irene, na nilifanikiwa kupata scholarship kuja huku. Maisha yetu ya nyumbani ni mabaya sana, na namshukuru Mungu sana umenipa hii kazi. Nitaweza kuwahudumia wazazi wangu. Nataka niwajengee nyumba moja ya kifahari sana kule kijijini kwetu. Jambo zuri sana Kiki, hilo ni jambo zuri mno. Wazazi wako watakushukuru sana, na mimi nataka kuungana na wewe tuwajengee wazazi wako pamoja. Kwa nini Irene? Kwa sababu Kiki, hata mimi ninakupenda.